Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Darasa la leo ni hatari sana ambalo inawezekana uwe na maswali mengi, lakini darasa la leo linasema hivi kwamba ili upate mapenzi ya kweli yafaa ufanye vitendo hivi 8 vya kikatili, na hakika utanipongeza, kwa sababu hii tunasema ni tough love au cool love. Maisha hapa duniani ndani ya mapenzi, usipokuwa na tough love au cool love, ina maana utateseka, utakuwa na moyo mwepesi wa kuumizwa na mapenzi, utakuwa na moyo mwepesi wa kuendeshwa na mapenzi, utakuwa na moyo mwepesi wa kumilikiwa akili na mapenzi. Sasa ukisha kuwa ni mtu ambaye uko vulnerable to love, yani wewe ni mwepesi kuathirika na mapenzi, utateseka sana hapa duniani. Sasa nataka nikufundishe, anza kuapply vitendo hivi 8 vya kikatili kwenye maisha yako. Ukiviweka, yani ina maana utapata mapenzi ya kweli na ya dhati kutoka kwa mpenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lafaa kizingatie ni usiwe na wivu juu ya mpenzi wako. Inawezekana ni sawa unampenda, ni sawa hutaki atoke nje ya mahusiano, ni sawa unataka umlinde mpenzi wako, lakini huwezi ukamlinda mpenzi kwa kuwa na wivu juu ya mpenzi wako. Kutomwamini. Wivu ni ishara ya kutomwamini mpenzi. Sasa mpenzi ambaye unaonesha humwamini, ina maana atafanya ili akudhihirishie kwamba kwa si uniamini, basi ngoja nikuonesha au nifanye kwa sababu uniamini. Kwa sababu yawezekana najitetea, najilinda, lakini huoni ile thamani. Sasa unapozidi kufanya hivyo, ina maana atafanya ili akukomoe, na hichi ndio kitu ambacho huwa kinaharibu mahusiano ya walio wengi. Ndio maana nataka usiwe ni mtu mwenye wivu juu ya mpenzi wako. Acha aishi maisha yake, mwachie uhuru, ili mradi uwe focus kwenye maisha yako na kupambania maisha yako. Lakini cha pili ni mpe uhuru na nafasi binafsi kwenye maisha. Usiwe ni mtu ambaye kila wakati, kila mahali na kila sehemu kwamba atakakokuwa na wewe uwepo. Sasa ukiwa ni hivyo, ina maana ni sawa unamnyima uhuru, ni sawa umekuwa ni polisi, ni sawa umekuwa ni nyampara kwenye maisha yake. Sasa hakuna mtu asiyetaka uhuru hapa duniani. Sasa ili umfanye mume wako au mke wako azidi kuwaza, kukupenda na kuthamini, mwachie uhuru. Sio kila wakati uwe naye, bali na mwingine mweke mbali ili azidishe ile hamu juu yako. Lakini cha tatu ni usioneshe kumpenda sana. Watu wengi hapa duniani huwa wanakosea kwamba unakuta umempata mtu sasa unaonesha kudata kwa ajili yake, simu unapiga, unalaumu, leo bana nimeumia sana, nimekutafuta mara nyingi sana sijakuona, au nilienda hivi ukaniahidi tutakutana hapa lakini ukuja, mimi umeniacha kabisa, nateseka, kwa nini? Sasa ukiwa ni mtu wa kuumia, wa kuonesha kuumizwa na mpenzi wako, kuonesha ili umempenda, umedata na umechanganyikiwa kwa ajili ya huyo mpenzi wako, basi ni sawa unatangaza rasmi kwamba wewe haumtaki, wewe ni wa hadhi ya chini, wewe huna thamani, wewe huwezi ukaishi bila yeye, wewe huna viwango vile vinavyotakiwa. Sasa kama hauna hadhi, basi huyo mpenzi ataanza kuweka mbali, kwa sababu anaona umeshakuwa ni mzigo kwenye maisha yake. Sasa usiwe ni mtu wa kupenda sana, balance upendo, nakupa uhakika atakupenda mpaka wewe mwenyewe uchanganyikiwe kwa ajili ya upendo atakaoonyesha baada ya kutompenda sana mpenzi wako. Lakini cha nne ni epuka maneno ya kuonesha unamfuatilia sana mpenzi wako. Inawezekana kuna maneno unakuwa unasema, hivi ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Mbona nikupigia simu mara ngapi hujapokea? Au ulikuwa na mchepuko? Sasa hayo maneno ndio chanzo cha ugomvi. Hakuna mtu ambaye hataki kutoaminiwa kwenye mahusiano. Unapotaja maneno ya kuonesha wewe umekuwa ni askari magereza, kwamba unafuatilia, ni kama ni mfungwa unamfuatilia au unamweka gerezani. Hakuna mtu anayetaka kuwekwa gerezani. Acha maisha ya kufuatilia na kuwa na maneno mengi ambayo yanapunguza hali ya amani na utulivu kwa mpenzi wako. Nakupa uhakika ukiwa ni mtu wa kuchunga maneno na kauli zako kwa mpenzi wako, basi atakupenda na utachanganyikiwa kabisa kwa sababu ya ule upendo. Lakini cha sita ni usipende kumwomba msamaha mpenzi wako kila wakati. Yaani unakuwa na excuse, lakini pia unakuwa na visingizio vingi, alafu unakuwa ni mtu wa kuomba msamaha kwa kila kitu. Hata kama kuna vitu vingine lazima muda mwingine uwe na moyo mgumu wa kutoomba kila wakati msamaha. Na sawa, sisemi usiombe msamaha, lakini ukiwa ni mtu wa kuomba msamaha, yani inaonyesha ni udhaifu wa hali ya juu. Ni omba msamaha kwa kitu ambacho ni serious.
Omba msamaha kwa kitu ambacho ni kweli hichi kilikuwa ni kinaleta madhara negative, sio ni kitu cha kawaida alafu oh nisamee bana, sio kila muda nisamee, nisamee, nimekosea. Sasa hii inaonyesha kwamba wewe hauko makini. Lakini pia usiombe msamaha kwa mpenzi wako kama yeye ndo kakukosea. Watu wengi hapa duniani ili walinde mahusiano, basi unakuta mpenzi wako kakufanyia kitu kibaya, kakufanyia kitu kwa fulani, basi kwa sababu wewe ndo mwathirika, unataka ulinde mahusiano, unahisi kwamba wewe ni tegemezi kwa mpenzi wako, bila yeye huwezi ukaishi, basi unakuwa unamuomba, basi kama mimi nimekosea au huenda kama nimekosea kunena au nini. Sasa lakini wewe hujakosea, mpenzi wako ndo kakosea, kwa nini umuombe msamaha? Akikosea lazima akuombe msamaha, na asipokuomba msamaha wewe mkaushie. Inawezekana usitake maneno, usiongee wala usifanye nini, lakini onesha hali fulani kwamba hujapendezwa na kile kitu mpaka aombe msamaha. Lakini usije ukamwomba msamaha na wakati mpenzi wako ndo kakosea. Hiyo ni hatari na inaonesha udhaifu, na atakutesa kila wakati na atakuendesha kama gari bovu kila wakati. Lakini cha sita ni usijirahisishe kwake. Usiwe ni mtu ambaye ni rahisi sana kupatikana kokote anakokuhitaji, chochote anachokihitaji ukifanye, yani wewe ni bwaga bwaga bwaga. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu itakufanya wewe ni cheap, yani very cheap. Mtu ukishakuwa ni cheap, ina maana gharama yako ni ndogo, thamani yako ni ndogo. Hakuna mtu atahangaikia kupata kitu cheap kwa kutumia gharama kubwa. Ili gharama yako iongezeke, jiweke hali fulani ya kuwa ni mtu mwenye hadhi ndani ya mahusiano. Sisemi ujitape, sisemi ujigambe, sisemi uwe na kiburi na majivuno, ila kuna namna unajiweka kwamba unatengeneza hadhi yako kwenye mavazi, kwenye kuongea, kwenye maisha, kwenye uchaguzi, kwenye ushauri. Yaani unakuwa ni mwanamke au ni mwanaume ambaye una focus, una malengo, una ndoto ya kufanya mambo makubwa hapa duniani. Ukiwa ni wa hivyo, mtu anaona credibility yako, mchango wako, atapambana ili asikupoteze, na hayo ndio utapata mapenzi ya dhati. Lakini cha saba ni kumweka mbali kimawazo na kihisia. Usiwe ni mtu ambaye kila wakati unaguswa na kila kitu anachokifanya. Hapana, kuna vitu vingine ambavyo lazima uvipuuze. Kuna mambo fulani fulani, kuna mawazo fulani fulani, kuna hisia fulani fulani lazima. Sisemi usionyeshe hisia za kimapenzi juu yake. Ukiwa kwenye issue sensitive na sick na ya kimapenzi, basi onyesheni upendo, lakini sio kila kitu wewe unaonesha ni vulnerable. Wewe ni mtu ambaye upo kihisia zaidi. Hapana, kuna wakati wa mapenzi, lakini kuna wakati wa maisha ya kawaida, kuna wakati wa focus na kufanya mambo ya maendeleo. Sio kila wakati unataka uendekeze mapenzi, sio unataka uendekeze tendo. Hapana, lazima ubalance na uweze kucontrol hisia zako vizuri sana ndani ya mahusiano, ili uweke uhuru wako binafsi, lakini pia mpenzi wako usimwathiri kwa namna yoyote na kumuumiza kwa namna yoyote. Lakini cha nane na cha mwisho ambacho nakushauri ili upate upendo wa dhati hapa duniani, lazima kwanza moyo wako, akili zako na fahamu zako mpe Mungu tu. Alafu mwanadamu yeye balance. Usiwe ni mtu wa kujibwaga, usiwe ni mtu wa kujimaliza, usiwe ni mtu wa kujionyesha, kuweka wazi udhaifu wako, kuweka wazi siri zako zote, kuweka wazi kila chochote, yani mtu akujue nje ndani. Sasa ukiwa ni mtu wa hivyo, ina maana utaendeshwa, kwa sababu wanadamu huwa wana kasumba ya kutumia udhaifu wako kama fimbo ya kuchapa. Mpenzi yeyote akishakuona unampenda sana, atatumia hiyo njia kukuumiza, kwa sababu anajua hauna namna ya kufanya, utavumilia tu. Sasa usiwe ni mtu ambaye umetengeneza mazingira ya kuonesha kwamba wewe utavumilia hata kama ufanyiwe kitu kibaya. Onesha reaction kwamba kikitokea kitu cha ovyo, uko tayari hayo mahusiano kutoendelea nayo. Hii itamtengenezea mazingira yule mpenzi wako awe makini na sija akakuumiza, ili mzidi kuishi kwa furaha, kuaminiana, kupendana, kujaliana, kuthaminiana na kuvutiana. Na hiyo ndio misingi ya mahusiano yaliyo bora, yenye utulivu na yaliyo huru. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka mwe watu bora wa thamani na ambao wana mahusiano mazuri yenye kuleta matunda, watoto wawe na baraka, watoto wawe waliofanikiwa, maisha yenu yawe yaliyofanikiwa, yenye upendo ule wa dhati, sio ule wa kinafiki au wa upande mmoja. Asante sana and see you on the next lesson.